Karo anakutana na kundi la wafugaji kujua jinsi ya kuanza mchakato wa kusimamia nyanda za malisho pamoja kama jamii.
Kweli kabisa Tony, niko hapa na Reuben, Florence na baadhi ya wafugaji wengine. Watatuonyesha jinsi ya kuweka alama kwenye ramani kwenye rasilimali za jamii kutumia majani na matawi yaliyokatwa. Kwanza jamii zinaweka alama kwa ramani ardhi ili kutambua vyema rasilimali gani walionazo na ziko wapi. Kusaidia kueleza hili, Irene Alo Mukalo pia anatoka Reconcile, yuko hapa anatusaidia. Kama ninavyoona ni rundo la mawe chakavu. Ramani iko wapi?
Na nini inaendelea hapa? Mnataka kupiga watu? Naona mawe, naona mwiba, kuna vita.
Hapana, haya mawe yako na kazi.
Eh. Mm. Mhm.
Tutayatumia kwa sababu kile tunataka kufanya leo ni kutambua rasilimali ambazo tuko nazo katika ile eneo, na haya mawe yatakuwa yanawakilisha milima ambayo iko hapa. Alafu pia unaona hapa tuko na jivu. Hii jivu itakuwa inaonyesha mipaka. Haya matawi pia yatakuwa yanaashiria vitu mbalimbali. Tuko na misitu.
Mhm.
So hizo sehemu mbalimbali tutakuwa tunatumia vitu ambavyo unaona hapa ili kuashiria rasilimali ambazo tuko nazo.
Na zile ambazo ziko na rangi ya bluu pale, hizo zitakuwa za nini?
Maji yanaonyeshwa kwa kala ya samawati.
Aha.
Kwa hivyo ile tutaitumia kuonyesha pengine mito. So ni kazi ambayo inajumuisha kila mmoja ili sote tuweze kuwa na kuangalia katika akili yetu. Je, tunafahamu mahali ambapo tunaishi?
Tuko tayari kuanza kazi?
Ndio.
Haya.
Sasa mimi nitawaonyesha, nitachora mapi ya Irong vile ilivyo na tuweke rasilimali zetu kulingana vile ilivyo, na conservancy yetu inachukua location tano tukiwa jumla wote. So mi nitachora na nyinyi mtanisaidia tu, sisi wote tupate rasilimali zetu tukiwa nayo kwa conservancy yetu.
Sasa wakati kikundi kinaanza kuweka alama, nataka kuwauliza Reuben na Florence, kwa nini huu mradi ulihitajika?
Kwa wakati zamani, wakati wa kiangazi hakuna lishe ya mifugo.
Mhm.
Kwanza ilikuwa hapa nchi ni ya jangwa kabisa, hata chakula ikifika wakati ya kiangazi hakuna chakula. Sasa mpaka tukate miti. Hii soil erosion, mvua, mnyonyoko wa udongo.
Mmomonyoko wa udongo. Mhm.
Sasa hii nchi yote ilikuwa hakuna nyasi, hakuna miti, inapeperushwa tu na upepo.
Mhm. Kwa hivyo mlikuwa na shida ya kiangazi, maji, kukosa maji.
Tumekosa maji.
Kwa hivyo Irene, hapa sasa naona ni kama tunaweka mipaka. Na mbona tuwafanya hivi?
Hii ni njia moja ya kupata kuelewa mazingira yetu. Na tukipata kuelewa mazingira yetu pia tutapata kuelewa rasilimali zetu. So, rasilimali gani ambazo hii jamii wanatumia ili kujimudu na vile vile kuhakikisha kwamba haya maisha ya kiuchungaji yanaendelea sawa. Wanapata kutambua hizi ni sehemu zetu za kulisha. Hizi ni sehemu zetu ambazo tunapata maji. Kwa sababu pia katika ile hali lazima utambue ya kwamba kuna wakati wa kiangazi na kuna wakati kunanyesha. So katika ile planning tunapata kuweka ama kuhifadhi sehemu ambazo zinatumika wakati wa kiangazi na sehemu ambazo zinatumika wakati kunanyesha. So mambo kama yale lazima yajitokelezee. Tunaulizana maswali kadhaa. Kwa mfano, rasilimali zetu hali yake iko vipi? Ni nzuri ama ni mbaya? Imedorora ama iko vipi? So kuna mambo kama ambayo tunapata kuzungumzia.
Aha.
Inavutia sana. Na angalia, naona mto unaelekea kule. Sasa bado najiuliza, nani anaamua ni rasilimali gani ni muhimu?
Kila mmoja ama kila mshikadau ana sehemu yake ya kuchangia katika kule kutunza, kutumia, kuhifadhi rasilimali zetu. So katika ile hali ni muhimu kila mtu apate kuhusishwa, akina mama, akina baba, vijana, hao wote lazima wajumuishwe ili waweze kuchangia katika kule kuweka rasilimali zetu na kuzitunza ili ziweze pia kutusaidia kumudu maisha yetu ya kila siku.
Aha. Nimesikia ukiongea hapo kwamba kila mtu anahusishwa.
Ni mazuri, mazuri kabisa, ni mazuri kabisa, nimefurahia.
Mm. Umefurahia kabisa. Kwa hivyo hiyo
Hata wale ambao wana yeye wako na disabilities, special needs, wako ndani ya community, tunafanya kazi pamoja.
Jambo zuri kabisa.
Huko zamani wanawake hawakuwa wanajumuishwa. Ni muhimu kiasi gani kwamba sauti zao zinasikika?
Ni kweli hali zetu za kijinsia zinatupa mtazamo tofauti.
Kweli.
Mama akitazama kwa mfano mti, ataona mahitaji ya kinyumbani, ataona anahitaji watoto wangu wakule.
So utapata mama ataangalia ule mti pengine anaone, hapa nitapata kuni ama hapa nitapata matunda, mambo kama yale. Baba naye akiangalia, kwa sababu yeye unajua mambo yake ni makubwa, anaona hapa nitapata lishe ya mifugo wangu, na mifugo of course ndio wana sustain pale nyumbani. So ukiangalia watu wako na mtazamo tofauti. So mama yeye atafikiria pengine vile atakata miti kadhaa aweke kuni kwa nyumba. Baba naye anaona huu mti inafaa uhifadhiwe, utunzwe, ulindwe na mambo kama yale. Hii mitazamo tofauti tutailetaje pamoja ili mahitaji ya mama yafikiwe na mahitaji pia ya baba yafanye nini? Yafikiwe.
Yafikiwe.
So mambo kama hayo ndio tunajaribu wakati tunasema rangeland planning, mambo kama hayo tunayaashiria.
Hayo ni mambo muhimu sana kwa sababu lazima mkae, mjadiliane na muafikiane.
Yeah.
Saa hii tumeona wamama hao wametufunza, wamama wamekuja, tumejumuika, tunasaidia wazee kufanya hii kazi pamoja. Tumeona umuhimu ya kufanya kazi pamoja.
Kwa hivyo umemkubalia hata akiuza pesa aweke mfukoni huu.
Akiuza weka mfuko yake, hata ya maziwa ingia mfuko yake.
Kwa hivyo sasa hapa tumeshajua mahali rasilimali yetu iko. Hatua nyingine ni gani?
Hatua ambayo inafuata, tutachukua hii picha tuiweke kwa chart. Chart ambayo itatusaidia kuwa na mazungumzo kila mara kuhusu hizi rasilimali.
Wow, vizuri kabisa. Sasa jamii yote inaweza kunufaika kutokana na rasilimali za pamoja.